Posh Queen na Harmonize mambo hayaeleweki. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukishafanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na utakuwa unapata update ambazo zinakuwa zinaendelea mjini. Sasa ukipita kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram utakutana na habari ambayo imetrend hivi sasa. Ukiacha habari ya Diamond na P Diddy, hivi sasa bwana kuna habari ambayo ina trend ambayo inamhusu Posh Queen pamoja na Harmonize. Posh Queen na Harmonize ni penzi ambalo lilitikisa sana tasnia ya vyombo vya habari, kwa kuwa penzi hili pengine ni muonekano wa Posh Queen, kwa kuwa ni mtu fulani ambaye ameumbika akaumbika haswa, kitu ambacho Harmonize alikuwa anajiona yeye mwenye bahati mpaka alitangaza ndoa, lakini sasa hivi ameanikwa mambo mazito, mambo haya ambayo hayafai kuwa yakazungumzika. Sasa ni mambo gani hayo? Hebu kaa utulie ni kuelekeze mambo gani ambayo Posh Queen ameyaanika kupitia mitandao ya kijamii huku akimdhalilisha Harmonize. Bwana, kwanza kabisa itakumbuka kuwa Harmonize kabla ya kuwa na Posh Queen alikuwa na Kajala Masanja. Yaani Kajala ni alikuwa anadeti na Harmonize kabla ya Harmonize kumove on na kuwa na Posh Queen. Sasa hivi bwana, kuna uwezekano mkubwa wa Harmonize kurudisha majeshi kwa Kajala kutokana na kwamba kile ambacho kinafanyika sasa hivi. Yaani kama Kajala baada ya kuachana kuna vitu alivyoviweka wazi, lakini sasa huyu Posh Queen amezidi, ameongea mambo mazito na tayari kashatangaza mpenzi mpya. Hii ni fedhea na aibu kubwa sana kwa Harmonize, lakini Harmonize ameonyesha kusikitishwa sana na kitendo hicho, japo kumekuwa na tetesi ambazo bado hazijawekwa wazi kama Harmonize kweli amerudiana tena na Kajala. Sasa wengine wakasema pengine itakuwa ni muda sahihi wa Harmonize kumrudia mzazi mwenzie yule ambaye alizaa naye mtoto mmoja. Sasa na wewe mfuatiliaji wangu ambaye unafuatilia, ambaye siku zote umekuwa ukifuatilia, na kuomba udrop comment hapo chini useme wewe unaona Harmonize ni wakati sahihi wa kumrudia Kajala au amrudie mama mzazi wa mtoto wake, yani warudiane naye. Wewe unaonaje kwamba au abaki single aseme tena I'm single again? Na imekuwa mahusiano ya Harmonize yamekuwa yana maslahi ya kimziki, yani yana maslahi ya kipesa, kwa kuwa Harmonize licha ya kuwa anahonga magari, anahonga nini, lakini magari hayo huwa yanakuwa yanarudi kwa namna nyingine ambayo namna hiyo wewe huwezi kujua, kwa kuwa watu ambao mahusiano ambao wamekuwa akiyapata yanakuwa ni ya watu fulani ambao wanazungumzika katika jamii, ambapo lazima mahusiano hayo yatawaweka wa trendi na mziki wake utasonga. Wengine wameona kama pengine Harmonize amekuwa akifanya hivyo kwa ajili ya mambo tu ya kibiashara na sio kimahusiano. Sasa wewe unalionaje la Harmonize katika mahusiano? Je, mahusiano ya Harmonize yanakuwa yanalenga katika mahusiano ya uhalisia au mahusiano ya kibiashara, yani kwamba yupo kibiashara zaidi? Lakini japokuwa baada ya Posh Queen kuanika hayo mazito ambayo ninaenda kukuambia, wengi wameona pengine Harmonize anachokifanya anakuwa anakosea, kwamba atulie tu, mwisho wa siku badala ya kutengeneza brand, ipo siku atajiharibia brand. Wewe unalionaje hili swala la Harmonize kuwa na mahusiano na kuyaweka public, alafu at the end of the day kinatokea hiki ambacho kimetokea? Mtazamaji wangu, nakuthamini sana na nakupenda sana. Nikukumbushe tu unaweza ukaacha maoni yako hapo, tutayapitia. Lakini kwa wewe ambayo ni mara yako ya kwanza, hii ni sehemu ambayo itakuthamini wewe shabiki, na kuomba chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza na ukishabonyeza itatokea alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea mjini. Hili ni swala ambalo lina trend hivi sasa ambalo limeifunika issue ya P Diddy na Diamond Platnumz, ambapo kupitia kurasa mbalimbali za kijamii hususan Instagram, ambako kote limezungumzika swala la Harmonize na Posh Queen. Sasa nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno Andikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea. Lakini na kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji wangu wa siku zote ambaye tayari umesha subscribe na kuthamini sana na nakupenda sana na kuomba, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa komenti, utaenda pale utaacha ujumbe na mimi ujumbe wako nitaupitia. Asante na kuaga kwa sasa mpaka wakati mwingine.